For the public consumption. Gentleman is here.
Uwanja umetapika ni Endo Arena, Madison Square Garden, New York nchini Marekani usiku wa tarehe 17 mwezi wa April, unamaanisha siku ya jana. Davido, msanii kutokea Afrika, ameandika historia kwa msanii wa tatu ku sold out watu zaidi ya 19,000 kama ambavyo capacity ya uwanja huo unaruhusu huko New York nchini Marekani, na ameweza kufuatia baada ya Burna Boy ambaye aliukata utepe na kisha Wizkid and now ni so kwenye Big 3 tayari Case Closed. Na lilikuwa ni tamasha la kufana sana. Msanii huyu aliweza kusold out idadi hiyo kubwa ya mashabiki na kutumbuiza hits zote ambazo mashabiki zake wanazifahamu, yani zilizomtambulisha mpaka kufika hapa hii leo alipo, na kujumuika nao kupitia Timeless album ambayo ilitoka mwaka 2023 katika phase tofauti tofauti ambazo alikuwa akibadilisha mavazi na alitapisha, kwa sababu ukitazama hizi video namna ambavyo watu walikuwa wamejaa ndani, sio hivyo tu, kuna watu wengine ambao walikuwa wamejaa nje, yani wamefurika na kuvibe kile ambacho kilikuwa kikifanyika ndani, na hii inaonyesha wazi kuwa Davido alikuwa amejipanga pakubwa sana katika tamasha hili upande wa promotions, and that's why mwitikio umekuwa ni mkubwa na mashabiki ambao walikuwa ndani na mashabiki ambao walikuwa nje wote walikuwa energetic. Hii inaonyesha wazi kwamba msanii huyu ana nguvu kubwa sana. Na kitu kingine tufahamu ni tamasha ambalo Chioma mkewe ama baby mama wake alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliweza kumpa push kupitia tamasha hili, yani kukaa backstage na kuhakikisha tu anatazama ama anamsupport mumewe Davido kwa kile ambacho alikuwa akikiprovide. So huu ni mjumuisho wa videos mbalimbali kwa tukio husika kwa kile ambacho amekiandika kama sehemu ya historia kwenye career yake ya kimuziki. Davido kutumbuiza kwenye umati mkubwa sana wa watu kwenye venue ambayo kuna mastaa wenye majina makubwa kwa nchini Marekani bado hawajafanya hivyo, lakini ni star watatu kutokea Afrika kufanya suala hili kubwa, na moja tukio ambalo pia limeweza kugusa watu wengine kipindi ambacho alikuwa anatumbuiza na mmoja shabiki kuwa na bango ambalo amemwomba msanii huyo kumsaidia kuweza kupata fedha kwa ajili ya masuala mkopo, yani kulipa mkopo kiasi cha fedha dola 50,000, and Davido kumvuta on stage na kumwambia kwamba atamlipia kiasi chochote cha fedha ambacho kwa pesa za Kitanzania ni milioni 129. So hiki ni kiasi cha fedha ambacho Davido atamlipia mtu huyo. Nataka utazame video hizi na uweze kushusha comment yako. Wasanii hao wote tayari wamekwisha kutoka O2 Arena London, Uingereza, ambako wengi walikuwa wanakimbilia kama sehemu ya kujipima misuli ama kutengeneza mazingira ya kwa kivutio katika matamasha mengine kwenye venues kubwa, and Madison Square Garden ndio eneo ambalo Davido amehusu. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.